Lake.
It is well with my soul this morning,
Salama moyoni mwangu asubuhi ya leo,
and I came expectant
na nilikuja nikitarajia kupokea kutoka kwa Baba,
to receive from the Father, because every time He speaks,
maana kila wakati anaponena
there is something that happens.
kuna jambo linalofanyika.
Lives change.
Maisha hubadilika, maisha hubadilika kila mara anapoongea.
Lives change every time He speaks. Today He is speaking here in the name of Jesus Christ.
Na hata leo anaongea hapa katika jina la Yesu Kristo.
We bless the Lord because of this morning.
Tumbariki Bwana kwa ajili ya asubuhi hii njema.
Thank you. And I'm glad that you came.
Nafurahia kwa sababu ulikuja.
I'm glad that you came.
Ninayo furaha kwa sababu ulikuja.
Because number one, the Lord is in this place.
Kwa sababu jambo la kwanza, Bwana yu mahali hapa.
I said the Lord is in this place.
Nasema ya kuwa Bwana yu mahali hapa, na hautaondoka jinsi ulivyokuja.
And you will not leave the way you came. He is in the business of perfecting that which he has said concerning you.
Yumo katika shughuli ya kukamilisha kile ambacho amesema kuhusiana na wewe.
He is not only a speaking Father, but he is also a creating Father.
Si Baba wa kunena tu, lakini Baba aumbaye.
He transforms situations.
Anabadilisha hali, anawaponya wagonjwa,
He heals the sick. He makes ways where there seems to be no way.
anafanya njia pasipokuwa na njia.
And we bless the Lord for this morning in the name of Jesus Christ.
Na tumbariki Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo.
In the next few minutes, we are going to get into the word of the Lord.
Kwa muda wa dakika chache ujao tutaweza kuingia katika neno la Bwana,
And we know that He will speak to us.
na tunajua kwamba atanena nasi, atabadilisha maisha yetu.
He will transform our lives. I pray that you came expectant
Naomba ya kwamba ulikuja ukitarajia kwa moyo ulio wazi, na sijui ni nini kilichokuwa kikiingia katika mawazo yako wakati ulikuwa ukijiandaa kuja kanisani.
with an open heart. I don't know what was going through your mind when you are preparing yourself to come to church. What you told the Father concerning your situation.
Sijui ulimwambia Baba nini kuhusu hali yako,
Because we need to speak to the Father.
kwa sababu ni muhimu ama tunahitaji kunena na Baba.
Expectation is the atmosphere for miracles.
Kwa kutarajia kunakuwa ni anga ya kuleta miujiza, ya kwamba hata tukija hapa tunaingia malango yake kwa shukurani.
That even when we come here, we enter his gates with thanksgiving. Thank you, Lord, you have brought me here.
Asante Bwana, maana umenileta hapa, na nikiwa hapa shughulikia jambo hili.
And when I am here, deal with this issue. When I am here, I have brought a petition.
Wakati niko hapa nimeleta ombi, nikiwa hapa nimeleta takwa.
When I am here, I have brought a request. Lord, speak that your servant is listening.
Baba, nena ili mtumishi wako anasikiliza, na naamini na naomba pamoja na wewe ya kwamba unaporudi nyumbani utabadilika, umebadilika katika jina la Yesu Kristo.
And I believe and I pray together with you that as you go home, you shall be transformed in the name of Jesus Christ. Before we get into our Bibles, I just want to also mention that Pastor Mary is not with us today,
Kabla tuingie kwa Biblia zetu, ningetaka kusema ya kwamba mchungaji Mary hayuko nasi leo.
so that you don't get confused
Usiliwe na hali ya kuwa na kuchanganyikiwa
and it may hinder you from receiving the word.
ikakuzuie kutopokea neno.
Praise the Lord.
Amen.
Keku. Bwana asifiwe. You are seeing the pastor here, but you are seeing the absenteeism of Pastor Mary.
Amen. Tunaona mchungaji hapa, lakini mwaona kutokuwa kwa mchungaji Mary na ni Jumapili.
Na ni kiumia. Praise the Lord.
Amen.
Our baby was unwell,
Mtoto wetu hakuwa anahisi vyema
and he was having some bout of pneumonia,
na alikuwa ameshikwa na homa ya mapafu na akaweza kulazwa.
and he was admitted. So they are still in hospital, and we are believing God for their discharge.
Kwa hivyo wako pale tu hospitalini, na tunaamini Mungu ya kwamba watachiliwa.
So that's why they are not here.
Ndio maana hawako hapa.
So in their absence, I'm cooking good food for the children.
Kwa hivyo hata kama hawako, mchungaji anakiandaa chakula kizuri kwa watoto,
And it is not ugali, ugali, ugali mayai.
na chakula chenyewe si ule ugali wa kurudia na kurudia pamoja na mayai.
Praise the Lord.
Amen.
But it's because of that.
Na ni kwa sababu ya hayo
And the Lord is doing them good.
na Bwana anawatenda mema.
I was with them in the morning, and the baby is good and is jumping.
Nilikuwa nao asubuhi, mtoto ni mwema na analukaruka
And he's making demands
na anahitaji ama na
that he wants pancakes
aletewe tu ile mkorogo
and samosa.
na aletewe samosa.
Praise the Lord.
Amen.
Yesterday I had to take samosas because he demanded.
Jana lazima ningepeleka samosa, maana aliagiza.
And even when the security there had said no food allowed,
Na hata wakati walinzi walisema hamna chakula kitakachoingia, nilihakikisha jinsi ambavyo nilikibeba.
I made sure the way I carry it, they will not suspect, so that they don't ask,
Hawatakuwa na ile hali ya kufikiria ili wasije wakauliza,
so that they don't lead me into temptation.
ili wasiniingishe katika majaribu.
Praise the Lord.
Amen.
And even if they had asked me what it is,
Na hata kama wangeniuliza ni nini,
I would have given them a good answer.
ningewapatia jibu nzuri.
Because samosa ni chakula kweli? See, it's a snack. Ningesema si food.
Ningesema si chakula, ni kitafunio tu.
because it's a snack. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So that's where we are.
Hapo ndipo tulipo, tuombe pamoja na wao ya kwamba wataweza kuruhusiwa ama kuondoka.
We pray together with them. They shall be discharged. I was there in the morning.
Nilikuweko pale asubuhi
And we also did a video call after that
na kisha tukaweza kuwasiliana kwa video
before we left the house.
kabla ya kutoka kule nyumbani.
I believe that you came with your Bibles
Naamini ya kwamba ulikuja na Biblia yako na uko tayari kwa neno.
and that you are ready for the word. How many came with their Bibles? Let me see the Bibles in the house.
Ni wangapi walikuja na Biblia zao?
Even if it is the digital one,
Hata kama ni ile ya kidijitali tunaruhusu.
we allow. Even if you didn't come with the digital one and the analog one, just by faith point at the screen.
Hata kama hukuja na ile ya kidijitali au ulikuja na ile ingine. Aha.
Faith, you'll put us something that looks like a Bible there.
Ya kwamba Faith atatuwekea kwenye kiwambo.
And we'll say, this is my Bible. Say with boldness, this is my Bible.
This is my Bible.
It is the Word of God.
It is the word of God.
And I love it.
And I love it.
It has changed my life.
It has changed my life.
And this morning, willingly, I open up my heart.
And this morning, willingly, I open up my heart.
I'm ready to receive the Word.
I'm ready to receive the word.
And my life will never, ever be the same again.
And my life will never, ever be the same again.
In Jesus' mighty name.
In Jesus' name.
Put it down somewhere and give Jesus Christ a good, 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 good hand clap.
Iweke Biblia yako chini mahali kisha mshangilie Bwana kwa makofi katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Last Sunday, the Lord spoke to us
Jumapili iliyopita Bwana alinena nasi
from the book of Acts, chapter number 2,
kutoka kwa kitabu cha Matendo ya Mitume 2 kuhusu nguzo za kanisa la awali, nguzo za kanisa la mwanzo, na tukagundua kutoka kwa maandiko ya kwamba hilo kanisa la mwanzo
about the pillars of the early church. The pillars of the early church. We discovered from the scriptures that that early church, there was something that was moving in them
kuna jambo ambalo lilikuwa linaondoka ndani yao ambao liliwafanya waweze kushtakiwa
that caused them to be accused of turning the world upside down.
ya kwamba wameweza kugeuza dunia juu chini,
That they had transformed the world.
ya kwamba walikuwa wamebadilisha ulimwengu,
They went to nations far and wide.
wakaenda mbali na mataifa, wakahubiri Injili,
They preached the gospel. That Peter, in one of the services,
ya kwamba ibada moja kati ya Petro
3,000 people gives their life to Christ.
watu 3,000 walipatia maisha yao Kristo.
And we went to the scriptures to read the story behind the story of what caused that to happen.
Na tukaingia katika maandiko kuelewa hadithi iliyofichika katika hadithi ya kile kilichosababisha hayo kufanyika.
We discovered several things.
Tukagundua mambo kadhaa.
The first thing is that they were filled with the Holy Spirit
Jambo la kwanza ni ya kwamba walijazwa na Roho Mtakatifu na wakaendelea kudumu katika mafunzo ya mitume.
and they continued steadfastly in the apostles' doctrine. We discovered that as a pillar.
Tukagundua hilo jambo kama nguzo.
Number two, they had fellowship together.
Jambo la pili ni ya kwamba walikuwa katika ushirika.
And number three, in the breaking of bread.
Na jambo la tatu ni katika kumega mkate.
And then number four, and in prayers.
Na jambo la nne ni katika kusali, pia katika kusali.
And in prayers. That was in Acts chapter number 2, verse number 42.
Hii ilikuwa ni katika Matendo ya Mitume 2 mstari wa 42 na katika maombi.
And in prayers. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So today, this morning, we want to talk about the pillar of prayers.
Kwa hivyo leo asubuhi leo tunataka kuongea kuhusu hii nguzo ya maombi.
So the sermon title is the Pillar of Prayers.
Na kwa hivyo kichwa cha ujumbe wetu ni nguzo katika maombi.
Among the many pillars that sustained the early church,
Pamoja na nguzo nyingi zilizoshikilia kanisa la awali, moja yake nguzo si maombi, ni maombi mengi.
one of the pillars is not prayer, but prayers. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Holy Spirit deliberately caused them to pray.
Ya kwamba Roho Mtakatifu aliwawezesha kuomba,
And even the writing of the scriptures, it is in the plural form.
na hata mwandishi wa barua maandiko ameandika katika hali ya wingi.
This was not a spiritual, it was not just a prayer of one spiritual giant,
Halikuwa ni ombi moja la mtu shujaa kiroho,
but this was a praying community.
lakini ilikuwa ni jumuiya iliyoomba.
Everybody prayed.
Kila mtu aliomba, kila mtu aliomba, familia ziliomba, viongozi waliomba, waumini waliomba.
Everybody prayed. Families prayed. Leaders prayed. Believers prayed. Right now we know sometimes we are challenged of even praying because we are waiting for pastors to declare prayer festival.
Hata sasa tunajua wakati mwingine tunapata changamoto ya hata kuomba, maana tunangoja ili mchungaji atangaze wakati ama kipindi cha maombi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But we should be praying throughout.
Lakini hatupasa kuomba kila wakati,
This church breathed through prayers.
ya kwamba kanisa hili lilizaa kupitia Maombi,
A church can survive without many things,
ya kwamba kanisa linaweza dumu bila mambo mengi,
but it cannot survive without prayers.
lakini haliwezi kudumu bila maombi.
It cannot survive without prayers.
Haliwezi kudumu ama kuishi bila maombi.
And today the Lord will speak to us about this pillar of prayers.
Na kwa leo Bwana ananena nasi kuhusu hii nguzo ya maombi.
So what are prayers?
Maombi ni nini?
So prayers are the God-ordained means
Ya kwamba maombi ni njia iliyoteuliwa ya Mungu
through which heaven interacts with earth.
ambapo mbingu husemezana na ulimwengu.
Prayers are not merely asking.
Ya kwamba maombi si ile tu hali ya kuomba ama kutaka tu, ni hali ya ushirika.
It is fellowship. Prayer is warfare.
Kwamba maombi ni vita,
Prayer is intercession.
na maombi ni hali ya kuombea, ni hali ya kushukuru, ni hali ya kuabudu, ni hali ya kuweza kuweka ombi.
It is thanksgiving. It is worship. It is petition. And when you combine all those, then you can only call it prayers.
Na unapojumlisha hayo yote, unaweza tu yaita maombi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is not prayer.
Si ombi moja, ni maombi mengi.
It is prayers. Prayer is spiritual legislation.
Maombi ni hali ya kujisajilisha kiroho.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That we can program our future
Ya kwamba tunaweza ratibisha maisha yetu ya baadaye kupitia maombi.
by prayers. Spiritual legislation.
Ni hali ya kujisajilisha kiroho.
Jesus Christ was the best teacher in prayers.
Yesu Kristo alikuwa mwalimu bora zaidi katika maombi.
When we go back to the book of Acts,
Tukirudi katika kitabu cha Matendo ya Mitume,
on the book of Mark,
kitabu cha Marko, ni Marko 1 mstari wa 35,
chapter number 1, verse number 35, we see the nature of Jesus and prayers.
tunaona tabia ya Yesu Kristo na maombi, ya kwamba angerauka asubuhi na mapema na angeondoka
That he would wake up very early in the morning and he would go, and before there was daylight, and he would go somewhere to a solitary place, and there he prayed.
na kabla ya kupambazuka, na angeweza kwenda mahali katika mahali pa faragha, na pale aliomba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Don't reduce my volume when I'm preaching. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So he would wake up very early in the morning and go to a solitary place before daylight, and he would pray.
Kwa hivyo angeamka alfajiri na mapema na angeenda mahali pa faragha hata kabla ya mapambazuko, na angeomba na angeomba.
He would pray. He had a strategy.
Alikuwa na mbinu, alikuwa na mbinu
He had a strategy. Prayers was not a by the way.
ya kwamba maombi haikuwa ni jambo ama tukio tu la kawaida.
Nobody wakes up very early in the morning
Hamna alauka alfajiri na mapema kama njia tu kawaida, kisha naenda mahala pa faragha kama njia tu ya kawaida.
as a by the way and goes to a solitary place as a by the way. This one was deliberate.
Hii ilikuwa ni kauli iliyokuwa na kusudi
It was with intentions. He went out and departed to a solitary place.
ya kwamba alilauka na akaenda mahali pa faragha na kisha akaomba.
And he prayed. There he prayed.
Pale aliomba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That was the life of Jesus Christ.
Hayo ndio yalikuwa maisha ya Yesu Kristo.
This is Jesus, the Son of God, our Savior.
Huyu ni Yesu mwana wa Mungu, Mwokozi wetu.
He was 100% God and he was 100% human.
Alikuwa 100% Mungu na kisha 100% mtu.
And he would wake up very early in the morning before the daylight and go to a solitary place, and he would pray.
Na angeamka alfajiri na mapema kabla ya mapambazuko, kisha angeenda mahala pa siri na kisha akaomba, kisha akaomba huko.
And he would pray. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It shows us he was deliberate in prayers.
Inatuonyesha kwamba alikuwa na kauli katika maombi, alikusudia, alifanya kusudi.
He purposed. He purposed. If you read verse number 36, you discover that even the disciples were looking for him and they would search for him.
Ukisoma mstari wa 36 utagundua ya kwamba hata wanafunzi walimtafuta, wakawa wanamtafuta.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And one of them is Simon.
Na mmoja wao ni Simoni.
He's still there.
Simoni yuko pale, wakawa pamoja naye, wakawa wanamtafuta, wakawa wakimtafuta.
They were with him. They were searching for him. They were searching for him. He had gone to pray.
Alikuwa ameenda kuomba, alikuwa ameenda kuomba kila mara ya kwamba Yesu alitafutwa.
He had gone to pray. Anytime Jesus was being searched for. You remember the instance when he was young and he was lost.
Unajua wakati alikuwa mchanga na alikuwa amepotea, akawa amepotea katika nyumba ya baba yake.
He was lost in his father's house. He was lost in his father's house.
Alikuwa amepotea katika nyumba ya baba yake.
The parents would go.
Wazazi wake waliondoka, ili walazimu warudi Yerusalemu.
They had to come back to Jerusalem. And he said, don't you know I was in my father's house?
Kisha akawauliza, je, hamkujua nimo katika nyumba ya baba yangu?
And this time the disciples were looking for him.
Na wakati huu wanafunzi wanamfuata.
He was in the presence of the Father.
Alikuwa uweponi mwa Baba, alikuwa uweponi mwa Baba.
He was in the presence of the Father. Verse number 37.
Mstari wa 37, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. We see when they found him, they said to him, everybody is looking for you.
Na walipomuona wakamwambia, Watu wote wanakutafuta.
Everybody is looking for you.
Watu wote wanakutafuta.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I pray that even when your friends look for you,
Naomba ya kwamba hata wakati marafiki wako wanakutafuta,
even the neighbors would be telling them, if he's not in the house, he's in a certain place that he goes to pray.
hata majirani watakuwa wakiwaambia kama hayuko kwa nyumba yake, ameondoka mahala ambapo anaenda kuomba, yuko mahali fulani anapoenda kuomba, ya kwamba hata Jumapili asubuhi wanaweza sema ukitaka kumpata ameenda katika nyumba ya baba yake, ameenda katika nyumba ya baba yake.
He's in a certain place that he goes to pray. That even on a Sunday morning, they can only say, if you want to find him, he has gone to his father's house. He has gone to his father's house. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Jesus, he went to a solitary place.
Kwa hivyo Yesu akaenda mahala pa faragha.
It shows intentionality.
Inaona hali ya kukusudia.
Prayers are not emergency responses.
Maombi si tukio la dharura unalojibu, si kama lile gurudumu unaweka kando, ya kwamba linatumika wakati kumekuwa na shida,
It is not like a spare wheel that we only use when in crisis. Jesus adopted a life of prayers.
ya kwamba Yesu alichukua maisha ya maombi.
In John chapter number 17, we see the whole chapter relating to the prayers of Jesus Christ.
Na katika Yohana 17 tunaona hatua nzima ambayo inaunganisha ama ni maombi ya Yesu Kristo.
Jesus was prayerful.
Yesu alikuwa mwombaji.
Jesus was prayerful.
Yesu alikuwa ni mwombaji.
Jesus was prayerful.
Yesu alikuwa ni mwombaji.
When you go to Luke chapter number 11, verse number 1, we see the disciples, after observing the life of Jesus Christ, praise the Lord, it came to pass, Jesus was still praying.
Ukiingia katika Luka 11 mstari wake wa kwanza, tunaona wanafunzi baada ya kuona maisha ya Yesu Kristo, Bwana asifiwe, ikafika wakati ya kwamba Yesu alikuwa akiomba,
As he was praying in a certain place,
na alipokuwa akiomba mahali fulani, mahali maalum, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba,
in a certain place, Jesus went to pray. We can tell from Mark this certain place.
katika kutokana na Marko tunaweza elezea mahali hapa fulani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When he had finished praying, that one of the disciples said to him, Lord, teach us to pray, as John also taught his disciples.
Alipokuwa amemaliza kuomba, ya kwamba mwanafunzi mmoja akamwambia, Bwana, tufundishe kuomba kama vile Yohana aliwafundisha wanafunzi wake.
Anybody who attended English class,
Mwanafunzi yote ambaye aliweza kufundishwa na mwalimu wa Kiingereza, tunagundua
we discover the requests and the words that have been used.
ya kwamba ombi na maneno ambayo yanatumika, tufundishe kuomba.
Teach us to pray. It is not teach us how to pray.
Si tufundishe namna ya kuomba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And there is a difference.
Na kuna tofauti, na kisha kuna tofauti, maana namna ya kuomba inaelezea mbinu ama njia, lakini tufunze kuomba inaongea kuhusu shughuli, kazi yenyewe ama shughuli yenyewe.
And there is a difference. Because how to pray talks about methods. But teach us to pray talks about the activity. The activity. When you go for a driving school, you are taught to drive by driving.
Ukienda kujifunza kuendesha gari, unafundishwa kuendesha kwa kuendesha, unapata maagizo kisha unaendesha.
Then you get instructions and then you drive. You learn to drive by driving.
Unajifundisha ama unasoma kuendesha gari kwa kuendesha.
You learn to bake a cake by baking.
Unajifundisha kuoka keki kwa kuoka. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. It is not theoretical.
Si mambo tu ya maneno, si kupitia maneno.
It is not theoretical. So the disciples said, teach us to pray.
Kwa hivyo wanafunzi walimwambia tufunze kuomba, tufunze kuomba, tufundishe kusali ama kuomba.
Teach us to pray. Teach us to pray. And this early church was devoted
Na hili kanisa la kale lilikuwa limejitolea katika maombi ya jumla, lilijitolea katika maombi ya kibinafsi, ilijitolea katika maombezi, ilijitolea katika maombi ya vita, na ilijitolea katika maombi ya shukrani, maombi ya kutoa shukrani, na kisha maombi ya kutakasa.
to corporate prayers. It was devoted to personal prayers. It was devoted to intercessory prayers. It was devoted into warfare prayers. It was devoted into thanksgiving prayers. Thanksgiving prayers and consecration prayers. They did not pray occasionally.
Hawakuomba wakati tu mmoja,
They continued steadfastly in prayers.
walidumu katika maombi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We'll see from the scriptures several benefits of prayers and why as a church we need to be prayerful.
Tunaona kutoka kwa maandiko faida kadhaa za maombi, na ni kwa nini kama kanisa yatupasa kuwa waombaji.
Why as a church and even as an individual we need to be prayerful.
Kwa nini kama kanisa na hata kama mtu binafsi tunahitajika kuwa waombezi?
Number one, prayer is God's shield
Jambo la kwanza, maombi ni ngao ya Mungu
against satanic intentions.
dhidi ya mipango ya kishetani.
God's shield
Ni ngao ya Mungu
against satanic intentions.
dhidi ya mipango ya Ibilisi.
We go to the book of Luke, chapter number 22.
Tunaingia katika kitabu cha Luka 22.
This is the story of Jesus Christ and Peter.
Hii ni hadithi yake Yesu Kristo na Petro.
And Jesus is talking to Peter
Na Yesu anaongea na Petro kuanzia ule mstari wa 31, na kisha anamuita.
from verse number 31. And he calls him and he says, Simon, Simon, indeed Satan has asked for you that he may sift you as wheat.
Verse number 32.
Mstari wa 32.
But I have prayed for you that your faith shall not fail. And when you have returned to me, strengthen your brethren.
Aha, kwa Kiswahili nasema, akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapong'oka waimarishe ndugu zako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to remind you, number one,
Nataka nikukumbushe jambo la kwanza ya kwamba ama Ibilisi ni yule yule,
that the devil is still the same. He has not gotten born again.
yeye hajaokoka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the way he was desiring Peter,
Na vile alivyokuwa akitamani Petro, vile alivyo akitamani kwa Petro ampepete kama ngano, ya kwamba Ibilisi anatamani, shetani anatamani.
the way he was desiring Peter to sift him as wheat, Satan has desire for you. We know the mandate of the devil.
Unajua kazi ya Ibilisi.
We read in a prayer meeting in the morning that he roars around like a roaring lion,
Tulisoma katika mkutano wa maombi asubuhi ya kwamba kazi yake ni kulandalanda kama simba, akitafuta atakayemrarua.
seeking whom he may devour. He has desire to devour.
Ana tamaa ya kurarua, anataka kurarua.
He has desire to devour. And the Bible tells us, Jesus told Peter that I have prayed for you.
Na Biblia inatuambia ya kwamba Yesu akamwambia Petro ya kwamba lakini nimekuombea wewe, lakini nimekuombea wewe.
I have prayed for you. He did not tell Peter that I have rebuked Satan.
Hakumwambia Petro ya kwamba nimemkemea Ibilisi, wala hakumwambia ya kwamba nimeondoa hilo jaribio.
Neither did he tell him, I have removed that trial. He said, I have prayed for you.
Alisema nimekuombea, nimekuombea.
I have prayed for you. Satan has desires.
Ya kwamba shetani ana matakwa,
And his desires, I believe, have never changed,
na naamini ya kwamba bado hajabadilika, maana yeye hajaiokoka hata leo.
because he has never been converted. Even today, the devil desires to destroy marriages.
Ya kwamba shetani anatamani kuharibu ndoa hata leo.
Even today, the devil desires to weaken somebody's faith.
Ibilisi anataka kufanya imani ya mtu kuwa dhaifu hata leo.
Even today, the devil desires to frustrate ministries,
Huyu Ibilisi anatamani kuhangaisha huduma
to derail destinies of people.
ili aweze kuleta hali ya kukawia hatima za watu.
Even today, the devil desires to sift believers.
Hata leo Ibilisi anataka kuwapepeta waumini,
But Jesus Christ reveals this strategy
lakini Yesu Kristo analeta wazi hii mbinu kwamba maombi inaharibu ama takwa lake shetani, ama tamanio la shetani, ya kwamba adui ana mpango,
that prayer neutralizes satanic intentions. Satanic intentions. The enemy has a plan, but prayer introduces a greater plan.
lakini Biblia inaleta mpango ambao ni mkuu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Prayer introduces
Ya kwamba maombi inaileta mpango ulio mkubwa.
a greater plan. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus says, I have prayed for you.
Yesu anasema nimekuombea wewe, nimekuombea wewe.
That I prayed for you. The devil desired Peter to fall,
Ya kwamba Ibilisi ama shetani alitaka Petro aanguke,
but Jesus prayed for Peter's preservation.
lakini Bwana akamwombea Peter kuhifadhiwa,
And the prayer became the battlefield.
na maombi ikawa ndio uwanja wa vita.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even today,
Hata leo, hata leo Biblia inatuambia
the Bible tells us that the wicked plot against the unjust, the just.
ya kwamba maovu inafanyika ama inafanya kauli dhidi ya walio haki.
The wicked, they plot against the just.
Waovu wanafanya hila kwa walio wenye haki, ya kwamba Ibilisi anafanya mipango, mapepo yanafanya mipango, uchawi unafanya mipango, hata mwili unafanya mipango, na ulimwengu unafanya mipango.
The devil plots. Demons plot. Witchcrafts plot. The flesh plots. The world plots. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But we see from the words of Jesus Christ, I have prayed for you that your faith should not fail, and that when you have returned, you strengthen your brethren.
Lakini tunaona kutoka kwa maneno yake Yesu Kristo, lakini nimekuombea ya kwamba imani yako isitindike, na baada ya kurudi uimarishe ndugu zako. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And from today, all the prayers we shall be making here, I declare that your faith shall be strengthened in the name of Jesus Christ.
Na kuanzia leo maombi yote ambayo tulikuwa tukifanya hapa, naomba ya kwamba imani yako itasimama katika jina la Yesu Kristo.
Your faith shall be strengthened.
Imani yako haitatindika, ya kwamba huo mpango wa adui aliokuwa nao dhidi ya maisha yako, ya kwamba hautazaa katika jina la Yesu Kristo.
That that plan the enemy had against your life, it shall not materialize in the name of Jesus Christ. Peter did not know that the devil is planning, that the devil is desiring to swift him.
Petro hakujua ya kwamba shetani anapanga, ya kwamba shetani anatamani kumpepeta.
He knew, I have been walking on water.
Alijua nimekuwa nikitembea juu ya maji.
He knew, I have this revelation that Jesus is Christ.
Alijua nina huu ufunuo ya kwamba Yesu ndiye Kristo.
Jesus is Christ. He knew Jesus has said that from this rock I will build my church.
Alijua Yesu amesema ya kutokana na mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
From that revelation, I will build my church.
Kutokana na huo ufunuo nitalijenga kanisa langu.
So possibly in the natural, Peter would never have thought that the devil could have desired him.
Pengine katika hali ya kawaida Petro hangefikiria ya kwamba Ibilisi angekuwa amemtamani.
It came as a surprise.
Ilikuwa ni jambo la kustaajabisha.
You mean the devil desires to have me,
Unamaanisha hivi ya kwamba Ibilisi anataka kuwa ama anataka anipepete kama ngano, anipepete kama ngano.
to sift me like wheat, to sift me like wheat. And having that revelation from the scripture today,
Na kutokana na kuwa na huo ufunuo kutoka kwa maandiko leo, inatugharimu kuwa waombezi.
it causes us to be prayerful, to pray for one another, to pray for one another, because we know the devil's desire is to get somebody and sift them like wheat, and sift them like wheat.
Tuombee baina yetu, tuombee wenzetu, maana tunajua takwa la Ibilisi ni kumpata mtu na ampepete kama ngano, ampepete kama ngano.
But from today, we declare that as we pray in this church, nobody shall be caught by the devil.
Lakini kuanzia leo tunatangaza ya kwamba tunapoomba katika hili kanisa hamna yeyote atakayeshikwa na shetani.
Every plan to destroy marriages is nullified from today in the name of Jesus Christ.
Kila mpango wa kuharibu ndoa umeangamizwa kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo.
Every plan to derail your destiny is nullified from today in the name of Jesus Christ.
Kila mpango ili ukaweze kukawia hatima yako umeharibiwa kuanzia leo katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. As we pray, there is no satanic intention
Tunapoomba hakutakuwa na lengo la kiibilisi litakalo simama dhidi ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
that shall come against your life. In the name of Jesus Christ. We are on the winning side.
Tuko upande wa kushinda, sisi ni ule upande wa kushinda katika jina la Yesu Kristo.
We are on the winning side. In the name of Jesus Christ. And when we pray, when prayers are lifted, heaven responds.
Na tunapoomba, wakati maombi yameinuliwa, ya kwamba mbingu inajibu, mbingu inajibu.
Heaven responds. We know in the scriptures, many people that prayed and there was intervention.
Tunaelewa kutoka kwa maandiko watu wengi ambao waliomba na kulikuwa na hali ya kushughulikiwa, kuna hali ya kushughulikiwa.
There was intervention. And if Jesus prayed for Peter, and Peter became a testimony, you shall be a testimony.
Na iwapo Yesu alimwombea Petro na Petro akawa ushuhuda, wewe pia utakuwa ushuhuda.
I said you shall be a testimony in the name of Jesus Christ.
Nasema utakuwa ushuhuda kwa jina la Yesu Kristo.
Where the devil thought that he will destroy you, it shall not work, because we are praying today in the name of Jesus Christ.
Mahala Ibilisi alifikiria ya kwamba atakuangamiza, haitawezekana. Maana tunaomba leo katika jina la Yesu Kristo.
Number two, prayer is a ministry of life.
Jambo la pili, maombi ni huduma ya uzima, ni huduma ya uzima.
Is a ministry of life. There is something we call the law of first mention.
Kuna jambo tunaloliita kanuni ya mtajo wa kwanza.
The law of first mention in the Bible.
Kanuni ya mtajo wa kwanza katika Biblia, katika maandiko tunaenda kuona
In the scriptures, we go to see where is prayer mentioned first.
ni wapi maombi yametajwa mara ya kwanza, ni wapi maombi yametajwa mara ya kwanza, na tunagundua ni Mungu mwenyewe, ya kwamba ni Mungu mwenyewe, ya kwamba anamwambia mwanadamu, nenda uweze kuombewa, nenda uweze kuombewa, ondoka uweze kuombewa, ili ukaweze kuishi, ili uweze kuishi.
Where is prayer mentioned first? And we discover that it is God himself. It is God himself that tells a man, go and be prayed for. Go and be prayed for. Go and be prayed for, that you may live. That you may live. So prayer is a ministry of life.
Kwa hivyo maombi ni huduma ya uzima.
And we shall pray for people here that they may live.
Na tuombea watu hapa ili waweze kuishi.
I said we shall pray for people here that you shall live in the name of Jesus Christ.
Maana sema ya kwamba tuombea watu hapa ili waweze kuishi katika jina la Yesu Kristo.
In Genesis chapter number 20,
Katika Mwanzo 20, Mwanzo 20 mstari wake 7, tunaona marumbano pale, tunapata marumbano yaliyo pale kati ya Mungu na mtu aitwaye Abimeleki, kati ya Mungu na mtu aliyeitwa Abimeleki.
verse number 7, we see a discussion there. We see a discussion there between God and a man called Abimelech. God and a man called Abimelech. This man called Abimelech was a wife stealer.
Abimeleki alikuwa ni mwizi wa wake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
No people know about people who steal money.
Unajua tu watu ambao wanaiba pesa,
But we have wife snatchers
lakini tuna wale ambao wanaiba wake katika maandiko.
in the scripture. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
And any man
Na mtu yeyote ama mwanamke yeyote ambaye anajaribu kuiba mke wako,
who tries to steal your wife, may the Lord deal with them.
tunamwacha mikononi mwa Mungu.
And any woman who plans to steal your husband,
Na kila mwanamke yote yule ambaye anafanya mipango ya kuiba mume wako,
may the word become like a fire
tunaomba neno lichuke kama moto
and burn those hands,
na lichome hiyo mikono, ya kwamba itakuwa moto na ya kwamba wataacha familia yako.
that it will be hot and they shall leave your family. Because he said, God himself, that let no man put asunder
Maana alisema Mungu mwenyewe ya kwamba wacha pasitokee mtu akatenganisha kile ambacho Mungu ameunganisha.
what the Lord has joined. So in Genesis chapter number 20,
Aha, kwa hivyo katika Mwanzo 20
God gives us a revelation here.
Mungu anatupa ufunuo hapa.
Restore the man's wife
Rudisha mwanamke kwa kuwa yeye ni nabii
For he is a prophet, and he will pray for you.
naye atakuombea.
Praise the Lord.
Amen.
Today I stand here as a prophet of the Lord, and I will pray for people.
Na hapa nasimama leo kama nabii wa Mungu, na ya kwamba nitaombea watu, nitaombea watu, nitaomba urejesho, nitaomba kwa ajili ya urejesho, nitaomba kwa maisha marefu katika jina la Yesu Kristo.
I will pray for people. I'll pray for restoration. I will pray for restoration. I pray for long life in the name of Jesus Christ. As I stand here, I will declare that you shall not die.
Na naposimama hapa nitatangaza ya kwamba hautakufa, ya kwamba chochote ambacho kinahusiana nawe, natangaza maisha marefu, tangaza maisha marefu na ustawi katika jina la Yesu Kristo.
Everything that concerns you, I declare long life. I declare long life and prosperity in the name of Jesus Christ. Prayer preserves life.
Maombi inahifadhi maisha, inahifadhi uzima.
Prayer preserves life. This is God.
Huyu ni Mungu,
He is the one who has introduced the word pray.
ndiye ambaye amekuwa mwasisi wa hili neno kuomba.
Most importantly, he is the one who has instructed somebody
Zaidi la muhimu zaidi, ndiye ameweza kuagiza mtu
to go and be prayed by somebody.
aende aombewe na mtu.
So it is very biblical to pray for people.
Kwa hivyo ni jambo la kibibilia kuombea watu, kuombea watu.
To pray for people. There are funny quarters
Huenda kuna maharifu tofauti
that have commercialized prayers,
ambazo zimeweza kufanya maombi biashara,
because for every original,
kwa sababu kutokana na jambo lolote ambalo ni asili kuna gushi.
there must be a counterfeit. There must be a counterfeit.
Jambo lolote halali lina gushi yake, lakini natangaza ya kwamba katika madhabahu tutaombea watu na wataishi, tutaombea watu na watafurahia maisha, tutaombea watu na itakuwa salama kwao.
But I declare that in this altar, we shall be praying for people and they shall live. We shall be praying for people and they shall enjoy life. We shall be praying for people and it shall be well with them. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Prayer preserves life.
Ya kwamba maombi huhifadhi maisha ama uzima.
A man being told, go and have the man pray for you.
Mtu akiwa ameambiwa ondoka na uende upate mtu akuombee,
Why didn't God tell Abraham
ni kwa nini Mungu hakumwambia Abrahamu
to pray for Abimelech,
aombee Abimeleki,
but tells Abimelech to go and be prayed for?
na anaambia Abimeleki aende aombewe?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because once he appoints a prophet,
Kwa sababu anapomteua nabii atanena na wewe na akwambie nenda uombewe.
he will speak to you and he tell you, go and be prayed for. And that's why we say it's important to read the scriptures.
Na ndio maana tunasema ni muhimu kusoma maandiko, ni muhimu sana kusoma maandiko, maana maandiko hutoa maagizo.
It's important to read the scriptures because they give instructions. We are in error because we do not understand the scriptures.
Tumekosea kwa sababu hatuelewi maandiko.
One pastor said that the book of James, and it is very true, is anyone sick among you?
Mchungaji mmoja akasema ya kwamba kitabu cha Yakobo, na ni ukweli. Je, kuna yeyote aliye mgonjwa miongoni mwenu?
Let him call.
Wacha aite, wacha yeye aite.
Let him call. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But many a times we send ourselves and pray for them.
Lakini wakati mwingi tunajituma sisi wenyewe na kuwaombea, lakini Biblia inasema bayana kuna yule anayeitana na Mungu anaona imani.
But the Bible is clear. There is the calling component, and God sees the faith. There is the sending component, and God sees obedience.
Kuna awamu ama kuna hali ya kutuma, kisha Mungu anaona kutii, kisha Mungu anaona utiifu.
And God sees obedience. He did not say, he shall advise you on what to do.
Hakusema ya kwamba atakushauri ni kile utakachokifanya.
He did not say, he shall counsel you.
Hakusema ya kwamba ataweza kukushauri.
He did not say, go to Abraham, he shall encourage you.
Hakusema nenda kwa Abrahamu ya kwamba atakuhimiza.
He said, go to him, he shall pray for you, and you shall live.
Alisema nenda kwake, yeye atakuombea na wewe utaweza kuishi, upate kuishi.
And you shall live. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Prayer is a ministry of life.
Ya kwamba maombi ni huduma ya uzima, na baadhi ya wengi wetu tunakuwa ni wanaofaidika
And many of us, we are great beneficiaries of prayers that were made for us.
kutokana na maombi tuliyofanyiwa.
I don't know about you, but I am a beneficiary of prayers made for me by my parents, by my pastors.
Sielewi kuhusu wewe, lakini mimi mmoja aliyefaidika kutokana na maombi niliyofanyiwa na wazazi wangu na wachungaji wangu.
I am a beneficiary of prayers, of prayers.
Mimi ni mmoja aliyefaidika wa maombi, wa maombi.
There are situations in life where people survive because somebody prayed.
Kuna hali katika maisha ambapo watu wanaishi tu kwa sababu mtu aliomba, si maombi,
Not their own prayer, but somebody prayed for them.
lakini kuna mtu aliyewaombea. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Ask Abimelech.
Amuulize Abimeleki kama angepuuzilia na aseme
If he ignored and said, I will not go to Abraham.
sitaenda kwake Abrahamu, si ni maombi tu, nitajiombea mwenyewe, nitajiombea mimi mwenyewe.
It's just prayer. I will pray for myself. I will pray for myself. Partial obedience is disobedience.
Kutii kwa nafasi kidogo ni kutotii kabisa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The instructions were clear.
Maagizo yalikuwa yalieleweka bayana.
To go, you will go.
Kwenda utaenda,
And the person you are going is called Abraham.
na kwa mtu unaenda kwake anaitwa Abrahamu,
And what he will do is that he will pray for you.
na atakachokifanya ni ya kwamba atakuombea.
And many a times, we ignore that.
Na wakati ama mara mingi Tunapuuzilia hayo.
It is true, God is everywhere.
Ni ukweli Mungu yuko mahali pote.
It is true that God hears and answers.
Ni ukweli ya kwamba Mungu anasikia na anajibu, lakini kuna wakati unaofika ambapo mtu anahitajika kuombea kwa jina la Yesu Kristo.
But there comes a time, there comes a time that somebody needs to pray for you in the name of Jesus Christ. There are children that are alive today because mothers prayed.
Kuna watoto ambao wanaishi leo kwa sababu wazazi wao waliomba.
There are children that are alive because mothers prayed.
Kuna watoto ambao wako hai kwa sababu mama zao waliomba.
There are ministries that are still standing because saints prayed.
Kuna huduma ambazo zimesimama kwa sababu waumini waliomba, wateule waliomba.
Saints prayed. There are destinies that are preserved because intercessors prayed.
Kuna hatima ambazo zimehifadhiwa kwa sababu waombezi waliomba.
There are battles that are won because somebody stood on the gap.
Kuna vita ambavyo vimeshindwa kwa sababu kuna mtu alisimama katika pengo.
Somebody stood in the gap.
Kuna mtu alisimama kwenye pengo, na sisi
And we are evidence. We are living answers to some people's prayers.
ni shuhuda. Sisi ni majibu yanayoishi kwa maombi ya watu wengine, ya kwamba mimi ni jibu linaloishi kwa maombi niliyopewa, kwa maombi yaliyosemwa kwa niaba yangu katika jina la Yesu Kristo.
I am a living answer to a prayer that was prayed for me, to a prayer that was said on my behalf, in the name of Jesus Christ. Even in ministry, I have had chances to pray with my pastor.
Ya kwamba hata katika huduma nilikuwa na nafasi ya kuomba na mchungaji wangu, nimekuwa na nafasi ya kuomba na hata wakuu wangu, kwa sababu najua kuna nafasi ya maombi, kuna ama mahala ambapo nahitaji kuwaita na waniombee,
I have had chances to pray with my seniors, because I know there is a place for prayer. There is a place where I have to call them and they pray. And because I know they are speaking to the Father, I also listen.
na kwa sababu najua wananena na Baba, ni nasikiliza, kisha nasikiliza.
I also listen. So that when I say an amen, I am in agreement.
Ni nini ninaposema amina, ninakubaliana, nimo katika makubaliano.
I am in agreement.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Prayer, it is a ministry of life.
Maombi ni huduma ya uhai ama uzima, ni huduma ya uzima.
It is a ministry of life. If anything, when you just go on the law of first mention,
Iwapo chochote tukiweza kushughulikia mtajo wa kanuni ya kwanza
where prayer is first mentioned in the scriptures,
ambapo maombi imetajwa mara ya kwanza katika Biblia, kisha tutadhamini maombi, tutayadhamini maombi.
then we will value prayers. We will value prayers. It is a strong pillar.
Ni nguzo iliyo na nguvu.
Before Genesis chapter number 20,
Kabla ya Mwanzo 20,
any other illustration in the scriptures
mifano mingine yoyote katika maandiko kuhusu maombezi, maombi ya maombezi ni Abrahamu, na alipokuwa akiomba ama akiombea kwa wale na watu wake waliokuwa Sodoma, ungeona majibizano ni maombezi.
about intercessory prayers is Abraham. And when he was praying or interceding for his kin in Sodom, you could see the conversation. It is intercessory. Will you destroy?
Je, utaangamiza?
What if they are 50?
Na iwapo 50, iwapo wako hawa, iwapo wako hawa.
What if they are this? What if there is this? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That was the intercession.
Hii ilikuwa ni maombezi, ilikuwa ni jambo la kutenda.
It was the practical. Teach us to pray.
Tufundishe kuomba, tufundishe kuomba, si tufundishe namna ya kuomba, tufundishe kuomba.
Teach us to pray. Not teach us how to pray. Teach us to pray. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It's not just know how
Sio kufahamu tu ama kujua, ama kujua ni nini, Ama kujua ni kwa nini, ni kutenda.
or know what or know why. It is to do. Teach us to do.
Tufundishe kutenda.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In Genesis chapter number 18,
Katika Mwanzo 18
we see a demonstrated prayer
tumeona mfano wa ombi
where Abraham stood before God
ambapo Abrahamu alisimama mbele za Bwana na akaombea Sodoma.
and interceded for Sodom.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Again and again, we see him interceding.
Tena na tena tunaona akiomba ya kwamba aliomba mbingu, aliweza kuomba mbingu.
He petitioned heaven. He petitioned heaven. You know that Genesis 18 from verse number 23
Ni katika Mwanzo 18 pale pengine mstari wa 3 hadi mstari wa 28 tunaona marumbano hayo.
all the way to verse number 28. We see that conversation. Would you also destroy the righteous with the wicked?
Je, sasa utaweza kuangamiza wenye haki kwa waovu?
He came near.
Akaweza kukaribia, akasongea karibu.
He came near. Today in the morning, we were reminded to come boldly to the throne of grace,
Leo asubuhi tulikumbushwa kuingia katika mahali pa neema ili tupate kurehemiwa na tupate neema, ya kwamba katika siku za shida tutapata ukombozi.
that we may obtain mercy and find grace, that in the day of trouble we shall find deliverance. He came near.
Akakaribia.
To whom did he come near to?
Ni kwa nani aliyemkaribia?
We remember the three men that had come, and he invited them into his house.
Tunakumbuka wale watu watatu ambao walikuwa wametokea na akawa amewakaribisha nyumbani mwake,
And he instructed the servants
kisha akawaagiza wafanyakazi wake wamweze kumshika fahari mdogo wamchinje, kisha waandae chakula.
to get hold of a young cow and kill it and prepare a meal. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Verse number 24.
Mstari wa 24, mstari wa 24.
Verse number 24. Suppose there were 50.
Huenda wakawa wapo wenye haki 50.
Verse number 25.
Mstari wa 25.
Let's see that verse number 26.
Mstari wa 26.
So the Lord said, praise the Lord.
Bwana akasema, Bwana asifiwe.
So he's interceding.
Kwa hivyo anaombea na Bwana anatoa jibu.
And the Lord gives an answer. So the Lord said, if I find 50, then I will spare.
Kwa hivyo Bwana akasema, nikipata 50, nitawahifadhi.
We see back in verse number 27,
Na tunaona pia katika mstari wa 27, na iwapo kutakuwepo, Bwana asifiwe.
suppose there is, praise the Lord. And verse number 28, suppose there are 5 less than 50.
Na mstari wa 28, na huenda wakapunguka watano katika wale 50.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we see God listened.
Kwa hivyo tunaona Mungu akisikiliza,
And this reveals to us a mystery.
na hili jambo la tufunulia makuu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. That prayers gives man participation
Ya kwamba maombi inampa mtu uwezo wa kuweza kuhusika katika maamuzi ya kiungu.
in divine decisions. In divine decisions.
Katika maamuzi ya kiungu.
Participation in divine decisions.
Kuhusika katika maamuzi ya kiungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So intercessory is spiritual standing on the gap.
Kwa hivyo maombezi ni nafasi ya kusimama katika kiroho kwenye pengo.
Remember the verse in Ezekiel that I looked for a man to stand in the gap.
Nakumbuka katika Ezekieli ya kwamba nilimtafuta mtu atakayesimama kwenye pengo na sikumpata yeyote.
I found none. I remind you that God is still looking for such people.
Na wakumbusha Mungu angali anatafuta watu kama wale, watu watakaoombea kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya mji, kwa ajili ya makanisa, kwa ajili ya misingi, kwa vizazi, kwa ajili ya shule zetu, kwa watoto wetu shuleni, watu watakaoombea, kwa sababu kuna nguvu kwenye maombi, kuna nguvu katika maombezi.
People who will intercede for their families, for the city, for churches, for nations, for generations, for our schools, for our students in schools. People who will intercede, because there is power in intercession. There is power in intercession. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There are prayers in the Bible, a lot of prayers that have visible outcomes.
Kuna maombi katika Biblia, maombi mengi sana ambayo matokeo yako yanaonekana, yenye matokeo yanayoonekana.
Visible outcomes. All of them are good examples.
Yote ni mifano mizuri.
We're starting with Elijah.
Tukianza na Elia, Biblia inatukumbusha alikuwa ni mtu kama sisi, mtu kama sisi.
The Bible reminds us he was a man just like us. A man just like us. A man just like you.
Alikuwa ni mtu kama wewe pia, ama mtu kama mimi pia.
A man just like me.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. He was subject to passions
Ya kwamba alikuwa na hisia jinsi tulivyo.
like we are. He was subject to failure.
Alikuwa mtu wa kuanguka, angeweza kuvunjika moyo.
He was subject to discouragements.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. But the Bible says, but he prayed that it do not rain.
Lakini Biblia inasema ya kwamba akaomba ya kwamba isinyeshe, ya kwamba isinyeshe kwa miaka 3.5.
It would not rain for 3.5 years. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So he prayed.
Kwa hivyo aliomba, mbingu ikafungika, mbingu ikafungika.
Heavens closed. Heavens closed. A man, he prayed.
Mtu aliomba, mbingu ikafungika.
Heavens closed. Then he prayed again.
Kisha akaomba tena.
The Bible says he prayed again.
Biblia inasema kwamba akaomba tena, mbingu ikafunguka.
Heavens opened. Power of prayers.
Nguvu za maombi, aliomba, mbingu ikafungika.
He prayed. Heavens closed. He prayed again.
Akaomba mara tena, mbingu ikafunguka.
Heavens opened. I pray that that power rests upon this church today.
Naomba ya kwamba hizo nguvu zitatua hapa katika hili kanisa, ya kwamba tutakuwa tukiomba, utakuwa ukiomba na mbingu inafunguka na unapokea jibu lako.
That you shall be praying. You shall be praying, and heavens open, and you receive your answer. You shall be praying, and heaven opens and speaks on your situation.
Utakuwa ukiomba na mbingu inafunguka na inanena katika hali yako.
Jesus Christ, during his baptism, the Bible says that they were praying.
Yesu Kristo wakati wake wa ubatizo, Biblia inasema kwamba alikuwa akiomba, na walipokuwa wakiomba mbingu ikafunguka na sauti ikatoka mbinguni na ikatangaza, huyu ni mwanangu nimpendaye, ambaye napendezwa naye.
And as they were praying, heavens opened, and a voice came from heaven and declared, this is my beloved Son, in whom I'm well pleased of. I pray that from today, as we pray, may heaven open.
Naomba kuanzia leo unapoomba, naomba mbingu ifunguke na kuwe na sauti ambayo itakuwa ikiongea katika maisha yako, juu ya maisha yako, juu ya chochote kinachohusiana na wewe.
May there be a voice that shall be speaking over your situation, over your life, over everything that concerns you. And you know, when heaven speaks to a son, it's good news.
Na unajua mbingu ikiongea kwa mwana ni habari njema.
Whatever heaven speaks to you, it will be good news.
Chochote ambacho mbingu inakunenea itakuwa habari njema.
When heaven opened during the days of Elijah, it is good news.
Wakati mbingu ilifunguka wakati wa Elia, ilikuwa ni habari njema ya kwamba mvua imeshuka, mvua imenyesha.
The rains have come. The rains have come. After 3.5 years, the rains have come.
Baada ya miaka 3.5 ya kwamba mvua imenyesha.
Here in Nakuru, if rain skips one season,
Tukikosa mvua kwa msimu mmoja, tutakuwa katika shida.
we're in trouble. We are in trouble.
Tutakuwa katika shida, chakula na mambo mengine.
Food security and many other things. You can imagine how it was.
Unaweza fikiria vile ilikuwa wakati mbingu ilifunguka, ilikuwa ni kushangilia.
So when the heavens opened, it was a celebration. May you get Heaven opening that will cause a celebration in your life.
Ukapate mbingu imefunguka, ikasababishe shangwe maishani mwako, ikaleta shangwe maishani mwako.
That will cause a celebration in your life. When heavens opened, when Jesus was being baptized,
Wakati mbingu ilifunguka, wakati Yesu alikuwa anabatizwa,
the voice, "This is my beloved son, whom I'm well pleased."
sauti, huu ni mwanangu ambaye ananipendeza.
It's good news.
Ni habari njema.
I pray as a prophet in this house, as you pray, may you receive good news from heaven.
Naomba kama nabii katika hii nyumba, unapoomba, naomba pokea habari njema toka mbinguni, upate habari njema toka mbinguni katika jina la Yesu Kristo.
May you receive good news from heaven in the name of Jesus Christ. There are examples in the Bible about Hannah in the Bible.
Kunaye mfano katika Biblia kuhusu ama mfano ni Hana katika Biblia.
Hannah in the Bible.
Hana katika Biblia.
We know in the book of 1 Samuel, this is a barren woman that entered into prayers.
Tunajua katika Samueli wa kwanza, huyu ni mwanamke ambaye aliingia katika maombi na yeye hakuchoka, mwaka baada ya mwaka, mwaka baada ya mwaka.
And he did not give up. Year after year, year after year. Some of us come for prayer meeting once.
Wengine wanakuja kwa mikutano ya maombi mara moja, tunachoka kwa wepesi.
We give up too easily. We pray for an item only once.
Tunaombea jambo mara moja tu.
We respond to altar call only once.
Tunaweza kubaliana na mwaliko wa madhabahu mara moja, lakini tunaelewa kutoka kwa Hana, mwaka baada ya mwaka
But we learn from Hannah. Year after year, he used to receive sacrifices.
aliweza kupokea dhabihu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Despite the Peninnah issue,
Kando na masuala yake Penina,
year after year, he would pray.
mwaka baada ya mwaka angeomba, angeomba.
He would pray. And as he prayed, a prophet was born.
Na alipokuwa akiomba ya kwamba nabii alizaliwa,
Samuel prophet
nabii Samueli akafika
arrived because of prayer of Hannah.
kwa sababu ya maombi yake Hana, kwa sababu ya maombi ya Hana.
Because of prayer of Hannah. And Samuel was a great prophet in the land.
Na Samueli akawa nabii mkuu katika nchi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The prayer of Hannah turned reproach
Ya kwamba maombi ya Hana ikabadilisha dhihaka, ikabadilisha dhihaka
into a visible prophecy,
katika unabii unaonekana, katika nabii.
into a prophet. May you, as you pray, may you turn every reproach
Naomba unapoomba ubadilishe kila dhihaka, ubadilishe kila dhihaka katika unabii unaonekana katika jina la Yesu Kristo.
into a visible prophecy in the name of Jesus Christ. As you pray this season,
Unapoomba msimu huu,
may every reproach be overturned.
naomba kila dhihaka ikabadilike.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. People like Hezekiah, the prophet declared,
Watu kama Hezekia, nabii alitangaza
set your house in order,
ya kwamba jiandae maana utakufa.
for you shall die. And the Bible says, this man called Hezekiah prayed, prayed, and God
Biblia inasema huyu mtu aitwaye Hezekia aliomba, aliomba, na Mungu akamwongeza miaka 15, ya kwamba ombi alilolifanya likabadilisha matokeo, lilibadilisha matokeo.
added 15 years. The prayer he made changed the outcome. Changed the outcome. I pray that as you pray, may outcomes be changed in your life.
Naomba ya kwamba unapoomba matokeo yaweze kutokana katika maisha, matokeo yabadilike katika maisha yako, ya kwamba pengine hata baada ya hiyo miaka 15
May outcome be changed in your life. Maybe even after those 15 years, he said, Mwathani nĩ ndoka rĩngĩ mbere yaku.
alisema, Bwana, nimekuja tena mbele zako,
Ga 15 kage.
niongeze miaka mingine 15.
Because he had seen how it works.
Maana aliona vile ilivyokuwa imefanya kazi, kisha akaongezewa.
And then he was added. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hezekiah prayed.
Ya kwamba Hezekia aliomba, Bwana akaongeza.
God added. Jabez prayed.
Yabezi aliomba,
God enlarged him.
Bwana nipanue.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because prayers expands capacity.
Kwa sababu maombi inapanua uwezo.
The Bible says that Jabez was more honorable
Biblia inasema ya kwamba Yabezi akawa mtu wa kuheshimika kuliko ndugu zake, lakini alikuwa na jina mbaya.
than his brothers. But he had a bad name. He had a bad name.
Alikuwa na jina mbaya.
There is power in names.
Kuna nguvu katika majina, kunazo nguvu katika majina,
There is power in names. And that's why there is power in the name of Jesus.
na ndio maana kuna nguvu katika jina la Yesu.
Even when you have a nice dog in your house,
Hata wakati mnakuwa na mbwa mzuri katika nyumba yako,
you cannot name it Judas.
hautamuita Yudasi.
Praise the Lord.
Amen.
Or Delilah.
Ama yule mbwa muite Delaila.
Because there is power in names.
Maana kuna nguvu katika majina.
This man called Jabez.
Huyu mtu aitwaye Yabezi.
In high school, we had one gentleman that was called Ruo. Ruo.
Aha. Katika shule ya upili kuna mtu aliyekuwa anaitwa Ruo ama Uchungu, Uchungu, Uchungu.
Uchungu. Ruo. We don't know how that name came.
Hatukuelewa jinsi hilo jina lilipatikana.
We initially thought it was a nickname.
Tulidhania tu ni jina la utani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But Jabez's name
Lakini jina lake Yabezi
Reminded him of something that happened without his choice,
Lilimkumbusha jambo lililofanyika bila yeye uamuzi wake,
because the mother birthed him in pain.
kwa sababu mamake alimzaa kwa uchungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But he called unto God, "Oh, that you bless me indeed
Lakini akamuita Mungu ya kwamba Bwana unibariki,
and enlarge my territory."
kisha upanue mipaka yangu.
And prayers expanded capacity.
Na kisha maombi yanapanua uwezo.
People like Daniel in the Bible, he was a prayerful person.
Naye Danieli katika Biblia alikuwa ni mtu wa maombi.
Many times we see in the scriptures that he would pray in the hour of prayer
Mara kadha katika Biblia tumeona ya kwamba angeomba wakati wa maombi, maana alikuwa na mbinu,
because he had a strategy, and he would pray facing a certain direction.
na angeomba akielekea mahali fulani, na walijua njia ya kumshika ni kupitia maombi.
And they knew the only way to catch him is by prayers. We'll set a trap because he loves prayers.
Tutaweka mtego, maana anapenda maombi.
He was thrown into the den of lions.
Akawekwa kwenye tundu la simba, lakini kwa maombi hao simba
But with prayers, that those lions, they all lost appetite.
wote wakapoteza hamu.
They all lost appetite.
Wote wakapoteza hamu.
Instantly they became vegetarian.
Aha, mara moja wakageuka kuwa wala mimea.
They could not bite him.
Hawangemuuma.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Prayers closed mouths that should have destroyed Daniel.
Ya kwamba maombi yalifunga midomo ambayo ingemwangamiza Danieli.
And from today, may your prayers be dangerous.
Na kuanzia leo naomba maombi yako ya hatari.
I said, may your prayers be dangerous.
Naomba maombi yako ya hatari, ya kwamba yatafunga kila kinywa
May they close every mouth that should have destroyed you.
ambayo ingekuangamiza katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Because of time.
Kwa sababu ya wakati.
Because of time.
Kwa sababu ya wakati.
And I want us to pray.
Na nataka tuombe.
I want us to pray.
Na nataka tuombe.
We want to see where to put a comma.
Nataka tuone ni wapi tutaweka kikomo.
So what happens when church prays?
Nini kinachofanyika kanisa likiomba?
Number one, power is released.
Jambo la kwanza, nguvu zinashuka.
We see that in Acts chapter number 4, verse number 31.
Katika Matendo ya Mitume 4:31,
After they prayed,
baada ya kuomba,
the place where they were assembled together was shaken.
mahala ambapo walikutana pamoja palitingizika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Prayer was not symbolic.
Aha, maombi haikuwa tu ni jambo la ishara
The building shook because heaven answered.
ya kwamba jengo lilitetemeka kwa sababu mbingu iliongea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When they had prayed, the place where they were assembled together was shaken.
Walipoomba, mahala ambapo walikuwa wamejumuika palitetemeka. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And I declare from today, all our communion powers,
Na natangaza kuanzia leo ya kwamba nguvu zetu za ushirika, ya kwamba maombi yetu ya mawasiliano, ya kwamba nguvu zitaongezeka,
all our communion prayers, power shall increase. Divine power shall be manifested here.
nguvu za kiungu zitadhihirika hapa kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. That those that come unwell,
Aha, wale ambao walikuja bila afya, wale ambao walikuja pengine hawahisi vizuri, wataponywa kwa kukanyaga tu hapa katika jina la Yesu Kristo.
those that come unwell, they shall be healed just by stepping here. In the name of Jesus Christ. Those that came with court battles, they will be overturned automatically with divine power just by stepping here.
Ambao walikuja vita za kotini zitabadilika mara moja kwa nguvu za kiungu, kwa kukanyaga tu hapa, ya kwamba nguvu zitaachiliwa katika jina la Yesu Kristo.
Power shall be released in the name of Jesus Christ. Those that have had strong battles, hard battles in life, they shall be put to an end
Ambao wamekuwa na vita kali sana, vita ngumu maishani, zitaenda kufika mwisho kwa sababu ya maombi yetu katika jina la Yesu Kristo.
because of our prayers. In the name of Jesus Christ. When prayers increase, divine power is manifested.
Wakati maombi yanaongezeka, nguvu za kiungu zinadhihirika.
Number two, boldness is born.
Jambo la pili, ujasiri unazaliwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The disciples were threatened.
Ya kwamba wanafunzi walitishwa.
Some part of the sermons that Peter was preaching,
Baadhi ya jumbe ambazo Petro alihubiri,
he was preaching in defense.
alikuwa anaomba kukinga. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. After he'd been asked now to explain himself.
Na baada ya kuweza kuambiwa ajieleze, Bwana asifiwe, waliomba
Praise the Lord. They prayed, and the result was courage.
na kisha matokeo ilikuwa ni ujasiri.
The result was courage.
Ya kwamba matokeo ilikuwa ni ujasiri.
And I declare that we shall be strong.
Na natangaza ya kwamba tutakuwa wenye nguvu, tutakuwa wajasiri,
We shall be courageous. Prayer shall remove every fear.
ya kwamba maombi yataondoa kila uoga, uoga wasiojulikana, uoga wa kifo.
Fear of unknown. Fear of death. All that shall be removed.
Yote haya yataondolewa.
We shall live in liberty.
Tutaishi katika uhuru na kwa amani katika jina la Yesu Kristo.
and in peace in the name of Jesus Christ. Number 3, prison doors opened.
Jambo la tatu, ya kwamba milango ya gereza itafunguka, ya kwamba milango ya gereza inafunguka.
Prison doors opened. In Acts chapter number 12, we see that Peter was imprisoned,
Katika Matendo ya Mitume 12 tunaona Petro alikuwa amewekwa gerezani, lakini kanisa linaomba, lakini kanisa linaomba.
but the church is praying. The church is praying. And then suddenly, praise the Lord, then suddenly, chains fall, doors open, angels appear.
Na ghafla, Bwana asifiwe, kisha ghafla minyororo ikamwanguka, milango ikafunguka, malaika wakafika. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Guardians remain unaware.
Na kisha walinzi hawakutambua.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You see that in verse number 7.
Hayo tunapata katika mstari wa 7.
The angel appears.
Malaika wa Bwana wakashuka, nuru ikamulika.
Light shines. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And there is energy. Rise up.
Kisha kuna nguvu, amka.
And chains fell.
Kisha minyororo yake ikamwanguka, minyororo yake ikamwanguka.
Chains fell. Look at that.
Tazama hayo, tazama hayo.
Look at that. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is powerful.
Hili jambo lina nguvu sana, na natangaza
And I declare that as we become a praying church, as we become a praying church, angels shall appear.
tunapokuwa kanisa la maombi, tunapokuwa kanisa la maombi, ya kwamba malaika watatokea, malaika watakuja katika hali zetu, katika hali zetu, kwa jina la Yesu Kristo,
I said angels shall appear in our situations, in our situations, in the name of Jesus Christ. Lord shall shine light towards us
ya kwamba Bwana ataangaza nuru kwetu na kisha kutupa mwelekeo, kisha atatupa mwelekeo ya kwamba tutaweza kuamshwa upya kama kanisa, tutaweza kuamshwa upya kama kanisa.
and give us direction, and give us direction. We shall be awakened afresh as a church. We shall be awakened afresh as a church. Chains shall fall.
Minyororo itatuanguka, pengine ni jamaa zetu,
It could be that we have our relatives, people of our own household that are suffering in sin.
watu ambao wa jamaa zetu ambao wanaumia katika dhambi, pengine ni pombe ama ni dawa za kulevya ama pengine jambo lolote lile ambalo limewashika.
It could be alcoholism. It could be drug abuse. It could be any other manner that have tied them. But from today, as we pray and pray for them, every wicked chain that has tied that into that sin, we declare it to fall down from today in the name of Jesus Christ.
Lakini kuanzia leo tunapoomba na kuombea, kila mnyororo wa maovu ambao umefunga katika tukio hilo utaanguka kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba wokovu utaingia katika nyumba yako kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo.
Salvation shall come to your house from today in the name of Jesus Christ. Chains fell.
Minyororo ilianguka, minyororo ikaanguka.
Chains fell. Prayer bypassed human limitations.
Maombi
It bypassed any limitation of human beings.
ya kwamba inaenda zaidi ya upeo wa mwanadamu, ambapo ushawishi ulilemewa, maombi yalitenda, maombi yalitenda,
Where influence failed, prayers worked. Prayers worked. Prayers overrode the government system.
ya kwamba maombi iliendeleza serikali nzima,
It overran them.
iliweza kuishinda. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Government systems were overrun
Mifumo yote ya serikali ilishindwa na nguvu za maombi katika jina la Yesu Kristo.
by the power of prayer in the name of Jesus Christ. And finally, number 3,
Na jambo la tatu na la mwisho,
or number 4, I don't know which number we are in. Direction is given.
ya kwamba mwelekeo unatolewa
In Acts 13, verse number 2,
katika Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2.
the Bible says that when they were worshiping,
Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wakiomba, wakiabudu na wakimtumikia Mungu, kisha wakafunga, ya kwamba Roho Mtakatifu akasema,
as they ministered to the Lord and fasted, the Holy Spirit said, "Separate to me Barnabas and Saul
nitengeeni Barnaba na Sauli
for the work to which I have called them."
kwa kazi ile niliyowaitia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Direction is given.
Ya kwamba mwelekeo unatolewa
While they were after praising and worshiping and fasting,
baada ya kusifu, kuabudu na kufunga.
then the Holy Spirit said, the Holy Spirit said, "Set apart for me."
Roho Mtakatifu akasema, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni mimi.
Prayer is for direction.
Maombi ni kwa ajili ya mwelekeo.
It's for direction.
Maombi inatoa mwelekeo.
It's for direction.
Maombi ni kwa ajili ya mwelekeo.
Sometimes we as Christians, it's not that we are under attack.
Wakati mwingine kama sisi kama Wakristo, si ya kwamba tuko katika mapigo,
We are under lack of direction.
tunakosa mwelekeo, tunakosa kupata mwelekeo.
We are under-directed. But prayer gives clarity.
Lakini maombi inaleta uwazi, inaleta mwelekeo ufahamu, ya kwamba maombi inaleta maono, inaleta maono,
It gives clear direction. Prayer gives vision. It gives vision. Prayer gives assignment.
ya kwamba maombi inaleta kazi ya kiada.
Separate for me for the work that I have called them.
Nitengeeni kwa ajili ya kazi ile niliyowaitia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Prayers sustain destinies.
Ya kwamba maombi hushikilia hatima.
We go back to the words of Jesus Christ,
Tunarudi katika maneno yake Yesu Kristo akimwambia Petro ya kwamba nimekuombea.
telling Peter, "I have prayed for you." It's good when Jesus says that he has prayed for you.
Ni vizuri wakati Yesu anasema nimekuombea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It's a good statement.
Ni kauli Nzuri, ni kauli inayohimiza,
It's very encouraging. And he still prays for us.
na hata anatuombea sisi, anatuombea sisi, anatuombea sisi, hata anatuambia kila kitu tunachoomba
He intercedes for us. He intercedes for us. He even tells us everything we ask, we ask in his name.
tuombe kwa jina lake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Peter survived because Jesus interceded.
Yakobo Petro aliishi kwa sababu Yesu alimwombea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There are seasons in life when our survival is connected to prayers
Kuna msimu maishani wakati kuishi kwetu kunaunganishwa na maombi
made by our behalf, on our behalf.
yaliyofanywa kwa niaba yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because the devil is bad and he plans to sift.
Kwa sababu Ibilisi ni mbaya na anafanya mipango kupepeta.
I don't know who he's planning to sift, but we are praying for you.
Sijui nani anapanga kupepeta, lakini tunawaombea.
I said we are praying for you.
Nasema tunawaombea ya kwamba hata washinda katika jina la Yesu Kristo.
He shall not overcome in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Jina la Yesu Kristo.
Our greatest danger as a church
Hatari yetu kubwa kabisa kama kanisa
is not lack of instruments or electricity failure.
si kukosa vyombo ama pengine kukosa na umeme,
It is lack of prayers.
ni kukosa maombi. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Is lack of prayers.
Ni kule kukosa maombi.
The early church did not grow because it was busy.
Kanisa la kale halikukuwa kwa sababu lilikuwa na shughuli nyingi, lilikuwa kwa sababu lilifunikwa.
It grew because it was covered. They were prayerful.
Walikuwa waombaji, walikuwa waombaji.
They were prayerful. In fact, they had no buildings like this.
Aha.
They had no buildings like this.
Hawakuwa na mijengo kama hii, hawakuwa na vyombo vya sauti, hawakuwa na vyombo vya kutoa sauti.
They had no audio system. They had no audio systems. I visited Israel and I went to the Mountain of Beatitudes.
Nilizuru Israeli na nikaenda pale mlimani ule wa Fadhili,
And the Bible records that Jesus spoke to 5,000 people.
na ya kwamba Yesu alinenea watu 5,000, na ungeenda pale na unashangaa
And you could go there and wonder, how on earth would that happen?
itawezekanaje katika dunia hii hayo kufanyikana, na hakukuwa na vyombo wakati ule.
And there was no PA. There was no PA those days. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They had no sound system.
Hawakuwa na vyombo vya sauti, hawakuwa na idara ya habari ili kutoa mambo tutakaombea na kisha kutoa vipengele hivyo.
They had no media department to give you prayer points and chants. I discovered people cannot pray without putting chants, recitals in sound.
Niligundua kwamba watu hawezi omba. Aha. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They grew because they had prayers.
Walikuwa kwa sababu walikuwa na maombi, walikuwa na maombi, na kwa sababu walikuwa na maombi ya kwamba wagonjwa walipona, mapepo yalitoweka, na kisha mataifa yalifikiwa, na ufufio ulienea katika jina la Yesu Kristo.
They had prayers. And because they had prayers, the sick were healed. Demons fled. Nations were reached. And revival was spread. In the name of Jesus Christ. Let's all be upstanding.
Naomba sote tusimame.
We want to get into a season of prayer
Tunataka kuingia katika awamu ya maombi kwa dakika 2-3 hivi, katika jina la Yesu Kristo.
in the next 2 or 3 minutes. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo tutaomba.
We shall pray. Tell your neighbor we shall pray.
Ambia jirani yako tutaomba.
Tell your neighbor today is a prayer service.
Mwambie jirani yako leo ni ibada ya maombi.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Those that are physically able to stand, kindly do so.
Wale ambao wana uwezo wa kusimama tuombe mfanye hivi,
Because the early church stood
kwa sababu kanisa la kale lilisimama kwenye nguzo.
on pillars. And you know, in every construction, removing one pillar makes the whole structure unstable.
Na unajua katika kila mjengo kuondoa nguzo moja inafanya jengo lote kukosa uimara. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Doctrine gave them the truth.
Mafunzo yaliwapatia ukweli,
Then the fellowship strengthened them.
kisha ushirika ukawapa nguvu,
The breaking of bread gave them communion.
na kisha kumega mkate kukawaleta pamoja ama kuwa na mahusiano.
But prayers brought heaven down.
Lakini maombi kulileta mbingu chini, ya kwamba mapenzi yako yafanywe hapa duniani kama yanavyofanyika.
Thy will be done on earth as it is in heaven. When we lose prayers, we lose our power.
Tukikosa maombi tunakosa nguvu zetu, na hatutaki hayo.
And we don't want that. We want to pray. We want to pray in the name of Jesus Christ.
Tunataka kuomba, tunataka kuomba katika jina la Yesu.
I want you to open up your mouth.
Nataka ufungue kinywa chako.
The Lord has spoken to you.
Bwana amekunenea.
Speak to the Father.
Nena na Baba,
Pray for that condition.
ombea hali hii, ombea shughuli jambo hilo.
Pray for that issue. Open your mouth and speak to the Father.
Fungua mdomo wako na unene na Baba.
He has spoken to us.
Ametunenea sisi, wewe mnenee.
Speak to him. Thank him because of this word.
Mshukuru kwa ajili ya neno hili, mshukuru kwa neno hili, kisha utoe maisha yako
Thank him because of this word. And also commit your life. Thank him for the joy of salvation.
ukimshukuru kwa ajili ya furaha ya wokovu.
Thank him because of speaking to you.
Mshukuru kwa ajili ya kukunenea wewe,
Thank him for the prayers that were made on your behalf.
na Shukuru kwa ajili ya maombi yaliyoomba kwa niaba yako.
It could have been worse, but somebody prayed for you.
Ingekuwa mbaya zaidi, lakini kuna mtu aliyekuombea, mtu aliyekuombea.
Somebody prayed for you. As a pastor of this church, I pray for the members.
Kama mchungaji wa hili kanisa, naombea waumini, naombea washirika, na kuombea kwa majina.
I pray for the members. I pray you with your names. I try as much as I can to remember all the names.
Najaribu niwezavyo kukumbuka majina na nakukumbuka kwa jina, na nakuombea wewe, na nakuombea.
And I mention you by name. And I pray for you. And I pray for you. Our pastor prayed for people, even when he was in hospital.
Mchungaji wetu aliombea watu hata wakati alikuwa hospitalini, na hilo jambo lilishangaza.
And that surprised me. He would remember people by name and he would pray for them.
Angewakumbuka watu kwa majina na angewaombea, hata angesema hata kabla ya kujiombea mwenyewe aliombea watu, maana kuna nguvu katika maombi, kuna nguvu katika maombi, katika jina la Yesu.
He would even say amen before praying for himself. He prayed for people because there is power in prayers. There is power in prayers. In the name of Jesus Christ. Father Lord, we thank you this afternoon.